Kama siku tukifariki tunazikwa na vitu ambavyo tunavyo, yani mali na umaarufu tunaomiliki, basi lingekuwa jambo zuri sana, lakini kwa sababu tunakufa tunaviacha na vinakuwa ni vitu vya kupita. Hii kitu haimtishi kabisa baba yake Diamond Platnumz. Amefunguka mzee wake Nasibu Abdul au vipi bana? Lakini sasa hivi amesema hatamani kuona Diamond analitumia jina la mzee Abdul kwa sababu Platnumz pia amekiri kwamba yeye ni mtoto wa mzee Nyange, lakini ukiachana na Platnumz, mama yake na Diamond Platnumz alituweka wazi kwamba jamaa si mtoto kabisa wa mzee Abdul, ni mtoto wa mzee Salum Idi Nyange. Kwa hiyo mzee wake Mr. Abdul ambaye amemlea Diamond Platnumz amefunguka pia, alifunguka siku za nyuma kwamba hatamani kuona Diamond Platnumz anaendelea kulitumia jina lake, lakini Diamond pia alikiri kwamba kama mzee atakuwa serious na wataenda kisheria, basi yeye yuko tayari kuacha kulitumia jina la mzee Abdul. Na bana, baada ya mzee wetu Mr. Abdul kufanya interview fulani hapa, amekiri kwamba hapendi kuona Platnumz analitumia jina lake, lakini kwa sasa hawezi kwenda kisheria, na kama Platnumz mwenyewe atataka kuacha kulitumia basi ni sawa, lakini kama atapenda pia kuendelea kulitumia yeye hana shida. Lakini pia amekiri kwamba Platnumz bwana ni mtoto kidogo ambaye ameonyesha kiburi kwa majibu ambayo amejibu kwenye interview ambayo aliifanya pale Wasafi TV. Labda mzee Abduli hakutegemea kama Diamond atatoa yale majibu ambayo aliyatoa, kwamba amekiri wazi kuwa anafahamu toka 2002 nadhani kuwa mzee Abduli si baba yake, lakini pia mama yake na Romy Jons alimchana muda mrefu kwamba mzee Abduli si baba yako, na hicho kipindi mzee wetu alikuwa ana mafanikio, alikuwa na pesa mingi sana. Kwa hiyo Platnumz alikuwa anapenda sana kumfuatafuata. Unajua zile mzee akiwa amefanikiwa lazima uwe unamfuata au unamshobokea fulani. Kwa hiyo mzee alikuwa anamuona Diamond Platnumz kama anamshobokea labda ama anamfuatafuata sana, lakini pia mzee Abduli amekiri kwamba amemlea Diamond Platnumz na alikuwa ni rafiki yake sana, licha ya Platnumz pia kusema kwamba bibi yake ambaye ni mama yake mzazi na mzee Abdul alikuwa hampendi kabisa Platnumz Diamond. Unajua kina mama wakishajuaga kwamba mwanangu yule si mtoto wake, na huenda Mr. Abdul ambaye ni baba mlezi wa Diamond Platnumz amewahi kumchana mama yake mzazi ambaye alikuwa ni bibi yake na Diamond Platnumz, so tunaweza tukamuita bibi wa kufikia. Kwa hiyo bibi baada ya kugundua Diamond Platnumz si mwanae, si mjukuu wake, alikuwa kama anamchukia chukia hivi, licha ya kwamba baadaye mama yake na Romy Jons ndo alimweka wazi Diamond Platnumz kwamba yule si baba yako, na amesema kwamba amekuja kuthibitisha hivi karibuni baada ya mama yake mzazi Bi Sandra kumchana ama kumweka wazi kwamba ni kweli mzee Abduli hakuwa baba yako, lakini baba yako alikuwa anajulikana kama Salum Idi Nyange. Yani kamthibitishia kwa 100%. E bwana, Mr. Abduli ambaye ni baba yake na Diamond Platnumz ametusanua kuwa hakuna ulazima wa kumchana mtoto ambaye umri umeishaenda, yani mtoto una miaka kama 30 unaenda 40 hivi, alafu mama yako anakuja kukuambia kwamba huyo ulio naye si baba yako. Ni kitu ambacho hakikai poa kabisa. So ukifuatilia mlolongo wa vitu vinavyoenda unaona kama kuna bifu ambalo halijakaa poa. Mzee amemind, lakini pia ameweka wazi kwamba yeye kama yeye anamwachia Mwenyezi Mungu kwa sasa, hawezi kuongea sana kwa sababu wanaamini pia chanzo cha haya yote ni kutokana na mali ambazo Diamond Platnumz anazo kwa sasa hivi, na amekiri kwamba utajiri wote wa Diamond Platnumz unatokana na yeye kutumia nyota yake, au vipi? Mzee Abduli anakiri kwamba nyota yake ndio imefikisha pale Diamond Platnumz, kwa sababu huenda kama asingetumia haya majina ya Nasibu Abdul huenda asingefika pale ambapo yupo. Labda kama angeamua kukiri toka muda kwamba yeye ni Nyange na vitu kama hivyo hapo, ama toka muda tungemfahamu kama Nyange asingefika pale ambapo yupo. Lakini pia hili jina la Nasibu huenda asingekuwa nalo sasa hivi, kwa sababu alipewa na mzee wake ambaye ni kama mlezi Mr. Abdul, na sisi wengi tulimfahamu Diamond kwamba ni Diamond, tulimfahamu kama Nasibu Abdul, lakini mzee Abdul mwenyewe pia amekiri kwamba yeye ndo alilitoa hilo jina. Kwa hiyo Platnumz ni mtoto wake, na mpaka sasa hivi mzee wetu anakiri kwamba yeye anaamini Platnumz ni mtoto wake, yani Diamond Platnumz ni mtoto ambaye alimzaa mwenyewe. Haya mambo mengine yamekuja kina Nyange na nini ni baada tu ya jamaa kupata mafanikio na umaarufu ambao wanao. So amekiri pia kwamba kwa sababu hatuzikwi na umaarufu wala mali tulizonazo, yeye kwake haimtishi. Na ukumbuke pia kwamba mzee wetu Mr. Abdul amemiliki sana pesa siku za nyuma, kwa hiyo mambo ya kufanikiwa ni kama hayamtishi kabisa, ni vitu vya kawaida sana kwa upande wake mzee wetu Mr. Abdul, au vipi bwana? Mambo ya magari na nini kashayazoea, kwa hiyo leo haimtishi hata kama itatokea nini. Mpaka sasa hivi Platnumz tumethibitisha kwamba ni mtoto wa mzee Nyange kwa sababu yeye mwenyewe amekiri, lakini pia bi mkubwa Bi Sandra amekiri kwamba Diamond Platnumz ukoo wake ni mtoto wa mzee Salum Idi Nyange. Bwana, hii ni Gospel Lock, nafikiri time nyingine pia itapendeza sana. Chao.